Warm up kuelekea mechi tumecheza vizuri kule Mwanza. Ilikuwa mechi ya kwanza wa mwalimu ya Pablo, competitive game yake ya kwanza, na hii itakuwa mechi yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum wa kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Ndio maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana akaamua kuja huko. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Akasema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii na kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu na vipi ambao tutakuwa tunacheza huko. So maswali yote kuhusu technical tumpe mwalimu, but kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia. Na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round ya Confederation Cup. Maneno yangu tu. Sijui kama kuna maswali mengine
Jamani, maswali kuelekea kwenye hilo mchezo huo. Lakini sasa usisahau swala la tiketi na utaratibu mzima wa tiketi ukoje.
yote. Labda ningetoa ufafanuzi. Tangu jana tulianza kuuza ticket mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika bei za ticket zinajulikana. Tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza kwenda kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo. Kisaikolojia, kimorali, mpira inachezwa na watu. Na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari. Na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Ndio maana ningependa washabiki wetu ujitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu na mechi zote za kimataifa ni muhimu. Na uwepo wenu ndio inachangia mafanikio ya taasisi, mafanikio ya club, mafanikio ya Tanzania. Karibuni wote, tutakuwa pamoja Jumapili saa 10 hapa uwanja wa Mkapa. Yes.
Maswali, lakini tulenge hapo hapo kwenye mchezo kama swali.
Yes.
Madam CEO, kwanza hongera kwa maandalizi ya timu yako, inaonekana iko vizuri, lakini kubwa tutakufahamu kama waandishi wa habari. Mchezo uliopita wa kimataifa Simba aliondolewa katika hatua ambayo watu wengi wa soka walikuwa wanaamini kama Simba ameshavuka, lakini safari hii mnaingia na tahadhari gani?
Kabisa.
Je, yale mianya ambayo tulisikia wakati uliopita kama kuna usaliti, kuna nini, kuna tahadhari gani ambayo umechukua kuelekea mchezo huu?
Kuna baadhi ya vitu labda siwezi kusema kwa ujumla hapa, but kama club tumetafakari pale ambapo tumeteleza na tumetumia njia mbalimbali ya kuziba to the best of our abilities njia ambazo tumeteleza. Leo mtoto asipofanikiwa kwenye mtihani ya mathematics, ya mahesabu, tunafanyaje nyumbani? Tunaleta mwalimu wa tuition, tunafanya vitu mbalimbali ili kuhakikisha mtoto anafaulu. Na sisi kama viongozi na kama CEO tumechukua assessment ya kilichotokea na tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumeziba yale mapungufu yetu ya mechi iliyopita. Yes. Yes, Nasibu.
Madam, mimi ningependa kufahamu juu ya targets sasa mnaelekea kwenye shirikisho kama Simba mmekuwa mkiweka wazi target zenu kwenye tournament. Safari hii target yenu ni
Target yetu ni kufika kwenye semi-final ya CAF Confederation Cup.
Nakumbuka tulikuwa na lengo la semi-final ya we still want, bado tunataka semi-final ya Confederation Cup. Tunaona kwamba kama Simba tuna uwezo, sio kwamba ni mechi rahisi, ni mechi ngumu. Leo tungecheza na Ruvu ni mechi ngumu, tukicheza na Red Arrows ni mechi ngumu. Kila team Simba ambayo itacheza nalo ni finali, kwa sababu kila mtu anaona, especially team pinzani, ndio njia pekee unaweza kupata usajili Simba. So kila mechi ni ngumu, na hawa pia wanatafuta soko, sio kwamba wanataka mafanikio tu, wale wachezaji pia wanatafuta njia ya kuingia Simba, kwa sababu wanaona Simba, ukiangalia kanda ya Africa na East Africa specifically, unaona kwamba ndo kwenye maisha. So ni mechi ngumu, and our target remains the same, semi final, that's it. Tukienda juu zaidi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, Nasibu, ulikuwa na mkono.
Sawa. Mi kwanza niwapongeze kwa maandalizi ambayo mnayafanya, lakini pia labda nataka kufahamu kitu kimoja. Ukiwasikiliza mashabiki na wanachama nje, wanaona kama nguvu ambayo imewekwa kwenye kombe la shirikisho si ile ambayo kama imewekwa kwenye klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa ni lengo mama la kufika nusu fainali. Imedondokea kwenye kombe la shirikisho. Pengine nguvu ni ile ile ambayo mlikuwa mnataka kuitumia katika klabu bingwa barani Afrika ndio mtakwenda kuihamishia kwenye kombe la shirikisho.
Nguvu ndo ile ile. Mashindano ya kimataifa ndo njia pekee Simba kufanikiwa kifedha, kufanikiwa upande wa brand na kufanikiwa ukiangalia nchi kwa ujumla. Tumeona kwamba Simba ndo inabeba nchi hapa. Tunajua kwamba tuna wajibu wa kuwakilisha Tanzania na uwekezaji kwenye kombe Champions League na Confederation ndo ile ile. If not hapa, kwa sababu tumeteleza, tutawekeza zaidi, kwa sababu tumejua kwamba hapa tulikosea. Tunatafuta watu kuongea na wachezaji, tunatafuta njia sahihi ya kuongeza dawa na motivation, kwa sababu tunajua hii ndo sehemu pekee ya sisi kama club tufanikiwe, kwa sababu tuna malengo mbalimbali: kujenga brand, kufanikiwa kwenye mechi za kimataifa, kupata hela zaidi. Na ukiangalia target zote kwa ujumla, Champions League na Confederation Cup is the right path kutusaidia kufika na kutimiza malengo yetu. So bado tunaendelea kuwekeza vile vile, if not tumezidisha. Swali mwingine? Yes.
Sawa. Upo katika maandalizi ya mchezo, lakini
Swali ningependa tuijibu siku nyingine. Focus ya leo ni mechi ya Red Arrows. Tunataka ushindi kuhusu mechi ya Red Arrows.
La mwisho. Kuna wakati Simba inapokuwa haipati matokeo mazuri, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda Simba ameacha kuwekeza kwenye, wanawekeza zaidi kwenye mpira ndani, yani uwanjani, lakini kuna vitu ambavyo hawavifanyi nje ya uwanja. Tunajua soka la Afrika liko hivyo. Kwenu ikoje?
Naona ile sio swali husika ukiangalia mechi ya Red Arrows. Kama hamna maswali.
Ngoja Chiku, kuna nyongeza, nataka niseme.
Swala
Kuhusiana na mechi.
Yeah.
Mechi kuelekea katika mechi ya kesho kutwa kwamba tegemea kuiona.
Oh, in! Wow!